Naam, mimi nimepata nafasi hii, shukuru Allah. Naomba nitoe maswali yangu katika kadhia tatu. Kadhia ya kwanza ni watu wanaohitajia msaada na watu wakataka kuwasaidia huku wakichukua picha zao na kuwapiga picha. Lakini pia kadhia hii ipo kwa watu wanaoenda haji, mtu anafika haji wanajirekodi, wanatuma Facebook. Hili lipo vipi? Kadhia ya pili ni kadhia katika majumba yetu kuhusiana na masuala ya televisions, hizi sound box, subwoofer na zilivyoleta hatari katika majumba. Ni upi muonekano, ni upi mawazo au ni upi elimu walioitoa wanazuoni na wanashauri nini wanazuoni juu ya hatari ya masuala haya ya matelevisheni katika zama zetu? Kadhia ya tatu ni kadhia iliyoenea katika mapote ya dini.
Ya tatu ya nne hii.
Ya nne. Kadhia ya nne ni ya mapote yaliyoenea katika dini. Baadhi ya ndugu zetu Waislamu ile tauhidi kuwa imepungua, wakaenda kuombewa katika mapote yasiyokuwa huko. Na wewe unalisemeaje na unawashauri nini katika hili? Allah akuongoze katika kuyaendea maswali haya na kadhia hizi.
Sawa. Amin, amin. Wa inshallah. Sasa usiondoke, subiri. Maadamu maswali nne umeongeza moja, niulize moja moja na mimi nitajibu shortcut. Moja kwanza nini?
Kadhia ya kwanza ni ipi hukumu ya wanaowasaidia watu kwa kuwapiga picha na kuwarusha kwenye mitandao?
Alhamdulillah. Mtu kumpiga watu picha wakati anamgawia msaada, hatukusema haramu, tujue yeye kwanza kwa nini afanye hivi. Hiyo kwanza. Ya pili, kudhihirisha sadaka na kuficha. Kuficha sadaka bora kuliko kudhihirisha kama wewe mwenyewe unatoa sadaka. Narudia, mimi mwenyewe natoa sadaka yangu, hamna haja kudhihirisha. Bora ni nifiche. Lakini kama tamdhihirisha sadaka yangu na sina ria, sionyeshi watu, Mungu anajua moyo wangu, taka watu wengine matajiri anifuate, tajiri wengine ngumu, kama wana wewe ushaanza nao wanaigana, sio hivi? Sio hivi jamani? Kifupi, kudhihirisha sadaka inafaa katika sheria na kuficha kisheria inafaa, wote inafaa. Ushahidi, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fa huwa khairun lakum. Mungu anasema kudhihirisha sadaka ni'ma hii wa ni'm bihi, hamna shida, inakubalika. Lakini kuficha kwamba maskini ni bora bora zaidi, lakini kudhihirisha sio haramu. Kama wewe mwenyewe unatoa sadaka mwenyewe, bora ufiche usidhihirishe. Wewe mwenyewe unatoa sadaka yako, unadhihirisha nini? Bora. Lakini kama utadhihirisha na kudhihirisha kwako una lengo fulani, watu wengine watajiri umuoneshe, akuige, sijui kama una lengo nzuri katika dini, hamna shida. Lakini kudhihirisha sadaka na kuficha sheria wote imekubali. Ni aya katika sura Baqara, in tubu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum. Sasa kama mimi nimechukua sadaka kwa Sheikh Mas'ud, nataka nigawe watu na usikizi watabeli hapa yuko wengi sana maana ili nataka nimthibitishie tajiri hii sadaka yake nimefikisha, sio umeelewa? Ile aendelee na yeye kutoa nzuri sadaka, kwanza sio yangu, nifiche, kwani yangu nifiche? Tumesema mtu kama yake afiche sawa, sio yangu, ya mtu nimuoneshe mimi mshafikishia amana ya watu, aona mimi mwadilifu, na ataendelea kwa kama iko lengo hii, hamna shida. Lakini umtumie mwenyewe katika simu yake ya special, sio anaweka katika Facebook. Facebook ya nini? Tumie yeye Sheikh Masudi hapa na yeye asitume katika Facebook, yuko mbali, ili apate mutmain. Sio mara kudhihirisha na kuficha kisheria katika sura Baqara iko wazi. Lakini mtu anapiga hii lengo, kama lengo yake ameimba tani 10 mchele, yeye anagawa tani 3, tani 3, 7 amepiga chini. Hii sasa huyu uongo sasa. Yuko watu wengine tumeona mtu amejenga msikiti, mtu anaweka bango msikiti moja bango mara tatu. Maana yake nini? Huyu jamaa yuko kule anaambia msikiti, kijana wangu, kama mtu anapiga picha anakusudia watu wengine hawaekti au tajiri haone, au kama taasisi serikali na watu waone kazi unafanya, hamna shida. Lakini watu wengine kama hawataki Kupigwa picha, usimpige watu wengine hata kudhalilika, ni maskini, mheshimu, usimtoe. Simeelewa? Lakini kudhihirisha ni sheria imeweka wazi, tuangalie lengo ya mtu nini. Swali la pili
Swali la pili ilikuwa ni hapo hapo kwenye picha kwa wale wanaoenda haji kupiga.
kwa watu hii
Swali la pili ilikuwa ni hapo hapo kwenye picha kwa watu walioenda haji wakawa wanapiga picha zile wanaonesha kwamba niko haji.
sasa itakuja sasa haji. Sasa wewe uko katika haji, mwingine ni mwana katika Kaaba anafanya hivi, anapiga alafu naomba. Sasa unaomba uongo hii, unaomba nini? Sio mtaki sema umeenda kufanya haji, kupiga picha, achana naye, fanya ibada yako haji. Picha inakushughulisha mpaka ibada ya haji man. Siku Arafa watu naomba dua, wanapiga picha, namtumia fulani, mimi haji bana. Nakuja ibada hivi Dar es Salaam, kuanzia leo usite fulani Abdul Qadir, niite Al-Haj Abdul Qadir, lazima weke alif lam, ndio nini? Hizi inaingia riya, ni huenda ibada yako itabatilika. La tubtu sadaqatukum bil manni wal adha. Mtume katika hadithi anasema akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar ar-riya. Ni shirki ndogo, ni unafanya ibada kumuoneshea watu. Fanya ibada yako, usipige picha. Unapiga picha nini? Uko katika ibada unapiga picha? Sio sahihi. Lakini kama umefanya haji, yuko sehemu anapumzika, unapiga picha, unamtumia rafiki yako kama yuko haji na wao wengine hawaje, hamna shida. Lakini katika tawafu Kaaba unafanya hivi, unafanya hivi, tunaomba nini? Hombi kitu ni uongo, ni riya Sheikh, riya ni hatari sana. Hii tabia wal billah, almunafiqun idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas. Mnafiki anasema katika sala anaonesha watu. Sasa mtu asipoteze ibada yake katika riya, ni dhambi kubwa sana. Mtu afanye haja asipige piga, yuko sehemu kupiga picha munasib sawa, sikatai mimi, lakini sio unapiga picha kila siku, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Sasa ibada utafanya saa ngapi? Sio sahihi. Naam, swali la tatu.
Swali la tatu ni hatari ya matelevision na vifaa vya muziki vilivyosababisha kuharibu kwa vijana.
Hii shekhe kijana muulize swali, nataka muhadhara wa khutba mzima hii. Manake television hii na simu, television bora shekhe, si simu, kila mtu anakaa chumbani anaona kila kitu. Dunia yote kwamba fisadi yote kwako. Hii tutafanya khutba khas inshallah. Ni hii ni hatari. Television na simu hii wanaitwa ina shari na khairi, lakini shari yake akthar min khairihi. Kama mtu anatumia upande wa khairi atapata thawabu, mtu katika shari ni hatari sana. Hii tutafanya khutba, lakini wazazi afungue macho kwa mambo ya watoto wao, mambo ya television wanaangalia nini, katoni hii na mambo ya kugusa akidi yetu na dini yetu. Sio mwashe tu katoni ache na sisi tupumzike. Angalia wanaangalia nini? Watoto kama wewe hujamlea, katoni hii atamlea. Yuko watu hapo kwa TV wakuwekea kila kitu ili amharibu mtoto wako akidi yao na dini yao. Kama hujafungua macho itakuwa kwako ngumu. Hii nasaha wangu. Allahumma ja'al al-jam'a jam'an mubaraka, tafarraqa tafarraqa maidan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم.